Kwingineko, maelfu ya vijana wanaotafuta ajira walifurika kwenye zoezi la serikali kuwasajili kwa kazi za ughaibuni katika eneo la Roysambu hapa Nairobi. Waziri wa Leba Alfred Mutua akisema serikali imeratibu mikakati kupata ufadhili wao kwenye mifuko ya hazina ya mikopo ya serikali kwa wale wasiokuwa na uwezo wa kugharamia safari, kama anavyotuarifu Willy Lusige.
Milolongo mirefu ya watu wanaotafuta ajira. Hii ikiwa taswira halisi ya jinsi ukosefu wa ajira umekita mizizi nchini. Watu hawa wakikusanyika katika kanisa la Jesus Winner eneo la Roysambu baada ya serikali kurejelea mpango wake wa ajira ughaibuni. Wengi waliofika hapa ni vijana ambao wanajaribu bahati yao ughaibuni, huku serikali ikisema inalenga zaidi wale wenye ujuzi wa kiufundi, wapishi, waendesha bodaboda pamoja na wauguzi ambao watapelekwa katika mataifa tofauti tofauti kando na yale Uarabuni, ikiwemo Korea Kusini na Australia.
Nimeapply tu, wameniambia tungoje tuitwe interview.
Nimekuja huku kutafuta kazi yenye nitapata, like nimesomea caregiver, home nursing.
Wizara ya Leba ikisema tofauti na mwaka uliopita, mara hii kuna mpango wa kuwalipia vijana ada ya mawakala wanaowakutanisha na waajiri ughaibuni kisha wakatwe kwenye mishahara yao.
I'm expecting that what the minister promised, that they will cater for those flight services, medical.
Sisi tunaanzisha mpango ambao unaharakisha tuone vile tunaweza kupata government funding, uweze kwenda ng'ambo, ukifika ulipe urudishe kwa mpango wa kulipia polepole.
Si hayo tu, serikali ikiahidi kuwa wale watakaopata ajira pasipoti zao sasa zitakuwa tayari baada ya siku 2 na 3.
Na tumeform depart unit katika ofisi yangu ambayo utapata passport kwa siku 2, ikikaa sana siku ya 3. Umake sure ya kwamba ile agency na kupeleka ng'ambo iko registered. Usiende na travel agency. Travel agencies zinawapeleka watu Thailand, wengine wanaenda kule Myanmar, wanakuwa slaves.
Vijana hawa wakielezea matumaini kuwa ajira hizo ni za kweli na wala hawatahadaiwa, haswa baada ya taifa kushuhudia visa vya mara kwa mara vya ahadi hewa za ajira ughaibuni. Shughuli hiyo itaendelea hadi Jumamosi.
Huku serikali ikionekana kuwekeza katika mihimili mitatu ya kazi majuu, kazi mtaani na pia kazi mtandaoni, maelfu ya vijana walio nyuma yangu ni ishara tosha ya jinsi uhaba wa ajira umeendelea kuikabako taifa hili. Willy Lusige, runinga ya Citizen, katika eneo la Roysambu, Nairobi.